Idris Sultan ni bingwa wa utani hapa Tanzania na mara nyingi amekuwa akifanya utani kwa mastaa wenzake. Tumekwishaona namna ambavyo amekuwa akiwatania kina Diamond, Alikiba na watu wengine wote ambao amekuwa akipendelea kuwatania, lakini kumbe utani wake umeendelea zaidi hata kwa mastaa wakubwa. This time amefanya utani kwa Rihanna, lakini awamu hii utani wake uko tofauti. Amemdm, amemwandikia message katika DM Rihanna na kuanza kumuongelesha vitu tu yani. Hii ndio conversation ambayo amemwandikia Rihanna. Rihanna, it's been a while. How have you been? Ha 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 ha. I just remembered something anyway. I'm good. I keep telling my friends you are not unfaithful. Rihanna, we have an actress called Rihanna here. She chambers like crazy. The chamber queen. We have a type of song which is like you say the word single, but there you add in the end. Singeli. Speaking of Singeli, I'm also single, but anyway, I wish we could talk more. I'm a bit busy. See you next year. So hii ni conversation ya Idris Sultan kwa Rihanna, lakini you can imagine Rihanna hana time ya kumjibu hapa, hana huo muda wa kumjibu Idris Sultan. You can imagine anapata DMs ngapi kwa siku. So hapa Idris akaandika, guys, acheni dharau. She deleted her responses. You know, security purposes. Aliniambia people hack a lot. Hashtag talking to the mirror. So watu wanacheka sana ya, kwa sababu utani wa Idris Sultan huwa hautabiriki, unpredictable. Ni kitu kama hiki, unaona kama ambavyo ametania kwamba ana chat na Rihanna kama vile wanazungumza, kama vile anamjibu na nini nini, na hajali kwamba hamjibu ama atoe response yoyote. Lakini hiki ndicho ambacho amekisema hapo kwa Rihanna. Ni kitu ambacho kimewachekesha sana watu wengi. Ukipita katika comments utakutana na emojis tu za watu wanacheka na nini nini. Una lolote la kusema, tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS kama hujafanya hivyo.